Nilishakwambia biashara inaanzia kichwani. Kisa cha mzungu na ngedere. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Mzungu mmoja alitamani kufanya biashara kubwa, tatizo mtaji. Alikuwa na shilingi milioni 1, yeye anahitaji milioni 10. Akaenda kwenye kijiji kimoja na milioni yake mkononi. Akawaambia ananunua ngedere, kwa hiyo mwenye ngedere amlete. Kila ngedere atamnunua kwa shilingi 10,000. Wanakijiji wakachangamkia fursa, wakakamata ngedere na kumpelekea mzungu. Mzungu akanunua ngedere 50 kwa 500,000, mara ngedere wakaisha. Mzungu kuona ngedere wamepungua akapandisha dau. Akatangaza kununua ngedere kwa shilingi 15,000. Wanakijiji wakatafuta ngedere wakakosa. Akapandisha dau hadi 20,000. Wakapatikana 20, mzungu akalipa jumla 400,000. Akawa tayari amekusanya ngedere 70 na amebaki na 100,000. Akatangaza sasa atanunua ngedere kwa shilingi 30,000. Wakatafuta ngedere wakakosa. Akapandisha hadi 50,000, wakapatikana wawili, akalipa ile laki iliyobaki. Mzungu akawa amejipatia ngedere 72. Pamoja na kwamba ameishiwa pesa, aliendelea kupandisha dau. Alipandisha hadi 300,000 kwa ngedere mmoja. Wanakijiji wakawaka tamaa, wakashindwa kuvumilia. Wakaamua kusaka ngedere kwa udi na uvumba, usiku na mchana. Wakasikia kwenye kijiji cha jirani kuna mzee anauza ngedere. Wakaenda na kuwakuta, wakauliza bei. Yule mzee akajibu ni 200,000 kwa kila ngedere. Wakaona hilo ni dili. Wengine wakaenda kukopa, na wengine wakauza mali zao ili wapate mtaji wa kufanya biashara ya ngedere. Wakanunua ngedere wote kwa yule mzee, wakaenda nao kijijini kumsubiri mzungu aje kununua. Wakasubiri siku ya kwanza hawakumuona. Siku ya pili, siku ya tatu, mara wiki, mara mwezi, mara mwaka. Hawakuona cha mzungu wala nini. Kumbe wale ngedere waliokuwa kijiji cha pili ni wa yule mzungu. Alikuwa anawanunua kwa wale wanakijiji na kwenda kuwahifadhi kijiji cha jirani kwa yule mzee. Kichwani alijua kabisa ipo siku ngedere wataisha na ataanza kuwauzia wale wale wanakijiji bila wao kujua. Tena atauza kwa bei kubwa. Yeye alitumia milioni 1 tu kununua ngedere 72. Sasa amekuja kuwauzia wanakijiji wale wale kwa 200,000 kwa kila ngedere. Hivyo akapata jumla ya milioni 14 na 400,000 na kwenda kuanzisha biashara ya ndoto yake. Ujumbe: biashara inaanzia kichwani sio mfukoni. Biashara inaanza na akili kwanza na pesa baadaye. Ni vigumu kuanza na fedha ukatoka. Ingekuwa hivyo nchi ingejaa matajiri kwa sababu kuna watumishi wamechukua mikopo mpaka benki 4 na wakafungua biashara, sasa hivi wanatamani kufa. Wengi biashara zilikufa tena haraka. Hawa walianza kupata pesa kabla ya akili. Akili ni pamoja na kuwa na mipango inayoeleweka. Unasema una akili ya biashara halafu umekosa mtaji, hapo sasa akili iko wapi? Akili ni kujua biashara unayotaka kuifanyaje, unaifahamu vizuri. Unachukua mkopo kwenda kufungua saluni kwenye jamii ya watu wenye vipara. Ni dhahiri huna akili. Unakopa hiyo biashara, anasimamia nani? Unakopa, halafu unaweka mtu asimamie biashara yako wakati wewe haupo ofisini. Hapo lazima nyumba yako ipigwe mnada. Hakuna mtu atakayesimamia biashara yako wakati wewe unapita jioni tu kuchukua mauzo. Kufanya hivyo ni kuonyesha kwamba huna mpango na utajiri ingawa unaupenda. Chagua kukaa ofisini au kufanya biashara kwa sababu mshika mbili moja humponyoka. Anyways, tuonane Iringa tarehe 26 tujifunze mada hii kwa kina. Ni timiza malengo tua. Siku hiyo Denis Mpagaze atawasilisha mada ya biashara huanzia kichwani. Jisajili sasa kwa shilingi 20,000 tu, mpigie Chaula yule bahiri wa taifa kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 753 69 0907. Atakuwepo pia Joeli na Nauka, my brother from another mother.
Atakuwepo pia Gaston Mtweve na Victor Mwambene. Young but smart guys, unaanzaje kukosa? Wako ni Denis Mpagaze Muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.